Kwema, lakini Uko vizuri?
Kwema. Vibaya mno.
Mapema sana umewahi soko.
Yaani niko mapema toka jana saa 6 usiku niko hapa.
Au unafanya nini saa 6?
Tuko nyumbani, shida gani? Mimi nimekaa nyumbani saa 7 usiku na naambia niende wapi wakati ndio kwetu? Hao waliotoka huko si wapi ndio waulize wamekujaje huku? Lakini mimi nakaa hapa usiku na mchana nipo.
Ulikuwa unalinda uwanja?
Sio kulinda uwanja, niko nyumbani, niende wapi? Yaani mimi nije nyumbani kwako nikwambie wewe unatafuta nini wakati nyumbani kwako?
Huyu si alikuwa analinda uwanja kwa sababu nini?
Nilinde uwanja? Siwezi kulinda uwanja. Nilale wapi? Niko nyumbani. Mimi nimekuja nyumbani kwako kaka na kukuta saa 8 usiku uko macho. Nataka kuuliza huku unafanya nini?
Basi wewe ni mwizi.
Unaona kazi hiyo?
Ni mwizi.
Ni mwizi, ningekuwa kwetu pale.
Wewe ukae nje masaa ya saa 8 usiku.
Ningekuwa mwizi, ningekuwa kwetu pale nimelala ndani mle nimefunikwa.
Inaonekana ni mwizi unachola watu.
Lakini umeona sasa wananipa Simba, wananipa usimba. Wananipa usimba.
Umevaa Tanzania.
Wengine tukiamua kukaguana hapa, kuna wengine wana chupi, wana nguo za ndani za nyekundu. Hao ni Simba. Tutakaguana hapa. Wewe una damu nyekundu, wewe Simba.
Wewe ni wa Simba.
Wewe Simba. Tutashindwa kupendeza kuna siku. Yaani mimi nishindwa kuvaa jezi ya njano kwa sababu mimi eti sio Yanga. Ninavaa. Ukinipa Simba navaa. Wewe kaninunulia jezi ya Yanga kama sitavaa hapa. Nenda kanunue. Navaa.
Siwezi nikakununulia.
Sasa unaona sasa.
Kwa sababu
Wewe unataka mimi nivae kwako? Nenda nunua jezi ya Yanga nigee mimi navaa.
Wewe sio kilema, huwezi ukanunulia jezi wewe.
Hizo timu za ukoloni kaka, mimi sipo. Timu hizo za ukoloni sipo. Mimi na mpira nimecheza kwa kiwango kikubwa, sijakufunulia sura, uwezekano unanijua. Lakini mimi sitaki.
Funua.
Haitakiwi.
Nikuone.
Haitakiwi.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimefunua sura.
Haitakiwi.
Hebu funua na wewe.
Haitakiwi.
Sawa. Sawa, hebu tuzungumzie.
Jezi ya Yanga lete hapa. Naam.
Sawa, tuzungumzie mechi.
Jela tuzungumze kaka, ngoja tuzungumze watu wa jela.
Sasa hapa hizi
Tuzungumzie mechi baadaye na Yanga. Unaionaje mechi?
Mechi ya Yanga ni mechi nzuri ambayo watu wataenjoy, tutacheza mpira vizuri. Yaani kuacha matambo tunapigishana kelele na huyu bwana, naona anakuja juu sasa, sio nikachomwa kisu. Mechi itakuwa nzuri. Lakini Prison tunaibuka na ushindi. Sisi tuna wachezaji wazuri dadangu. Sisi tuna wachezaji wazuri tofauti na hawa. Hawa si mnaona kila siku kwenye TV watu wanalalamika.
Leo tunawakung'uta. Leo muuliza Unakula ngapi?
Kila siku kwenye TV wanalalamika. Leo Kayoko sikafanya nini?
Unakula ngapi?
Isiaka sikafanya nini? Sisi ushasikia kuna mtu alalamika kuhusu refa? Sisi tunapiga mpira. Tukifungwa tumefungwa tu, yani timu ya kiume ndio hiyo. Sisi tukifungwa tutakuwa tumefungwa. Hatupigi kelele ya refa. Sio kama hawa. Hawa wakipigwa mara kocha mbaya. Sijui Aziz Ki mtoe.
Tano.
Sisi hatujui hilo.
Tunapiga tano tano.
Tano tufunge sisi kaka.
Kwa hiyo mnajiamini hapa Sokoine leo Yanga?
Tuko vizuri mama. Huu uwanja wa jela.
Wazee wa dodo.
Unapofika jela, sisi ndo tuna amri. Beba ili sufuria la mavi peleka nje, unapeleka. Hata uwe gaidi wewe uwe mbishi vipi pale kimya.
Lakini mbona Simba hapa alitoka vizuri tu?
Ana bahati. Ana bahati. Ana bahati nakwambia. Na ndio ule usaidizi naosema. Wakitumia usaidizi wa marefali wanatufunga hata 20.
Mbona ile mechi ilishafea?
Ilisha fair kabisa, unaona ilisha fair. Wewe mwana Simba unaona ilisha fair ile mechi. Hamna kitu kama hicho. Sisi tunajua.
Kwa nataka kusema ilishaje?
Hizi timu za wakoloni kaka, hakuna anayeshinda kihalali. Hawa wakoloni hamna. Hamna anashinda kihalali.
Jana ulisikia mafataki lakini.
Ili we nini? Ili we nini?
Jana ulisikia mafataki lakini.
Ili we nini?
Ulisikia mafataki lakini
Mlishinda kutumia nafasi.
Fataki nimezisikia. Nilikuwa hapa hapa. Yaani hapa napoongea na wewe wakati hizo fataki zinapigwa, walisema watapiga hapa saa 6 usiku, wangekuja wangeona shughuli.
Walisema wangepiga hapa Sokoine.
Walisema watapiga hapa na tuko tunasubiri kwa hamu, wangekuja wangeona shughuli. Wapige fataki hapa.
Mngewafanya nini?
Mama ungesikia. Ndugu yangu ungesikia, lakini tumewachia wameenda kupiga huko mbali, wacheni wakapiga. Wangepiga hapa. So walisema wanapiga hapa, mbona hakufika?
Hamjatishika, wamekuja na mbwembwe.
Yaani tutishike sisi hawa. Yaani mwananchi atutishe sisi. Hawezi kututisha sisi hata siku moja.
Akawa amepagawa.
Mwananchi atutishe sisi. Hakuna hata siku moja. Mama, mlango wa jela haukai wazi.
Moyo upo.
Mlango wa jela haukai wazi hata siku moja. Leo hawa leo watashangaa.
Na hata hivyo
Hawa mpira ukiisha watakuwa wananiogopa hata kunisogelea kusalimiana, bwana salamu alaykum, hawanisogelei. Hapa anapata bahati ya kunisogelea, lakini mpira ukiisha huyu bwana atapita kula anakimbia. Kaka, tutafutane, usiogope.
Mimi nakwambia kwa maneno yako unavyoongea inaonyesha hawa walijiandaa kwa ajili ya vita. Ndio maana nakwambia tulivyoambia tunapiga fataki hapa, anakuja anatishia kwamba wasingeweza. Ushaona? Sisi tumekuja kucheza mpira. Tumekuja kucheza mpira na ukiangalia kwenye ile game ya Simba unayoiongelea.
Tanzania Prisons alipata nafasi nyingi za kumwadhibu Simba. Ni vile mna wachezaji wenye viwango vya kuchezea ligi daraja la pili la tatu. Leo hii mnaenda kukutana na Aziz Ki, ametoka Afcon, ana uchu wa kufunga, ameenda Afcon hajafunga goli hata moja.
Wengi Afcon, hata wakwetu wa Tanzania wameenda wengi Afcon, wametuletea nini?
Tanzania
Kwenda Afcon sio tija, wameenda wengi tu Afcon. Wengi wameenda wajinga tu. Na tumeona wengi wajinga tu. Umeona watu watoto wa kawaida, watoto hata Mzanzibari sisi tunao wawili kwetu pale utawaona.
Wapo nani?
Hao wanaokula rojo, hata sisi tunao wawili.
Sasa brother wale mmewachukua wale wanacheza ligi daraja la tatu wale nani Zanzibar
Nani? Kaka, sisi tuna watu hivi hapa nikutajia Benjamin Gatuso Asukile, unaogopa ogopa.
Asukile brother, Asukile brother. Asukile.
Unaona? Unaona shangwe hizo? Unaona shangwe? Ah, Aziz Ki. Hamna shangwe. Hamna shangwe. Benjamin Gatuso Asukile. Kaka ni balaa.
Anaingia dakika 89 yule.
Hiyo hiyo anafanya kazi.
Atamfunga nani?
Hiyo hiyo anafanya kazi.
Nani Asukile ameisha, yule.
Hiyo hiyo. Leo mimi naomba wachezaji wenu, sijui kama mmekuja na panado za kutosha kwa dokta wenu. Dokta, mimi natumii kaka. Ndio maana sisi tuna slogan tunasema wao wakiweka kichwa sisi tunaweka mguu. Tunaweka mguu. Wakiweka mguu sisi tunaweka kichwa na hatumii.
Sisi tunajua Benjamin Asukile mshabiki wa Yanga.
Sisi hatumii.
Sisi tunajua Benjamin Asukile mshabiki wa Yanga.
Kama hivyo sawa, yuko kwetu.
Ila ameenda kule kwenda kutafuta maisha.
Yuko kwetu.
Kwenda kutafuta
Yuko kwetu sisi, hakuna shida.
Sisi wote washabiki sasa tunatamani kuwa viongozi wa timu.
Yuko kwetu, yuko kwetu.
Umeona? Lakini kwa sababu ya tamaa za Benjamin Asukile amekimbilia nani Tanzania Prison kwa sababu ya maisha endesha familia yake.
Unajua
Yule ni Yanga. Yule pale mpaka sasa hivi na mawasiliano naye akaniambia tunapiga goli hizo goli 4.
Kile huyo.
Benjamin Asukile.
Unampenda Asukile? Unampenda?
Nani?
Unampenda?
Ni mwanachama wa Yanga.
Unampenda?
Ni mwanachama wa Yanga.
Unamkubali?
Wewe unamjua kama kiongozi wako, lakini sasa unamjua kama mwanachama wa Yanga.
Unamkubali Asukile au umkubali?
Sisi leo hapa utaona tunampiga goli 4.
Hataki kusema. Unamkubali Asukile?
Tunampiga goli
Yaani nimekwambia hapa mwanzo.
5.
Nimekwambia hapa mwanzo. Hawa wanampenda Asukile. Asukile hayuko Yanga lakini wanampenda. Asukile hayuko Simba lakini anapendwa na Simba.
Natamani angekuwa
Asukile hayuko Mtibwa anapendwa na Wanamtibwa. Wote hapa kuambia Asukile wanafurahi.
Dadangu anajifariji.
Si hao wamekimbia? Hao hapo wameondoka wako wapi? Wasiende kuongea sisi watu wa jela.
Bwana, nikwambie tusimali, Waswahili wanasemaga usinene ukamara, tukutane baada ya mechi.
Mimi dada nakwambia hamna shaka. Mimi utaniona nimevaa vazi la taifa hili hapa. Nimevaa vazi la taifa.
Na nimeliona asante.
Ukivaa kupigi mtu wewe tembea unavyotaka. Hii hapa ukivaa hizo zingine unaweza kupigwa.
Ukivaa Tanzania Prison.
Upigwi. Anakupiga nani?
Asante.
Wakupiga waone kazi.